In other news, residents of Pumwani village in Magarini constituency, Kilifi County, have rejected a proposed settlement scheme in the area and instead demanded land adjudication to secure rightful boundaries and prevent displacement of bona fide residents.
During a tense meeting at the Pumwani Trading Center, Magarini constituency, Pumwani villagers have opposed a proposal to introduce a settlement scheme. According to the residents, this could be a scheme to displace some of them. The residents now urges urgent action on land adjudication to promote peace and avoid displacement of residents after settling. Magarini constituency MP Harrison Kombe says that Pumwani has owners and they procreate, making it necessary to cover boundaries through land adjudication as required by the law.
Ardhi ni takriban kwa kukadiria ekari 7,000 kwa kukadiria, lakini idadi ya watu walioko ndani ni wengi sana, na imenakiliwa kwa kukadiria pia kwamba ni watu 350. Hiyo ni idadi ambayo haifiki hata 10% ya wale watu ambao wako. Hivyo basi, tunasema idadi kamili kupatikana, wacha watu wapimiwe vile walivyo, alafu hesabu baadaye.
He also stated that their community stands and stays together peacefully as locals according to their culture and norms, and by that they discourage settlement since it will result to over 70% being locals and 30% visitors, thus displacement.
Lakini huko nyuma wahenga wakasema amani haiji bila ncha ya. Hatutaki tufike hapo, hatutaki tufike hapo, lakini mkitulazimisha kufika hapo tutafika.
MCA Magarini Ward Paul Charo says for many years measuring of land has sometimes caused problems for residents by being displaced from what they are told is not their place, and they are trying to avoid this by agreeing to land adjudication as requested by the residents. Brian Ouma, KUTV.
Wananchi wetu wanaomba sana ya kwamba waweze kugawanyiwa ama waweze kupimiwa, zoezi hili lifanyike, wapimiwe jembe kwa jembe, kwa sababu kumekuwa na tetesi ya hapa na pale. Lakini ombi langu mimi kama kiongozi wa hapa na vile msukumo ambao uko wananchi wangu, wapimiwe jembe kwa jembe.